Usisahau kusubscribe ya EJN Media, kulike, kucomment na kushare ili kwanza kupata update zetu.
Channel ya EJN na ili uwe wa kwanza kupata zetu.
Yes, shalom, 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 shalom wote unanifuatilia. Naitwa Prophet Enock Jamhuri. Leo nimekuja kwa habari njema zaidi zaidi na zaidi. Kuna mtu aliniuliza swali kwa ajili ya habari ya muujiza. Leo nimekuja mbele yenu kuwafundisha, nataka nitoe ufafanuzi. Akaniuliza swali moja hivi, nasema hivi: je, watumishi wengi wanaotenda muujiza inatoka kwa Mungu? Hii miujiza inatoka kwa Mungu? Swali lake ni hilo. Okay, naomba usisahau kusubscribe channel yangu na kulike na comment. Mimi napenda sana comment zenu na napenda sana kurudia na kuwajibu. Na nifanya hivi kwa ajili ya kumjibu huyu mtu, na sio kumjibu tu mtu huyu, hata wewe unaifuatilia kuna kitu utajifunza zaidi na zaidi na zaidi. Soma ule waraka wa kwanza Korinto sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza. Anasema takeni sana karama za Roho Mtakatifu, takeni sana karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizi karama za Roho Mtakatifu, kusoma ule mstari wa 4, anaanza kutoa fafanuzi za karama za Roho Mtakatifu. Ukipata muda wako utasoma mwenyewe hapo, lakini akatoa habari ya muujiza na uponyaji. Kwa hiyo karama ya uponyaji, karama ya miujiza ni karama ya Mungu mwenyewe. Sasa huyu mwingine anauliza, kwa nini Roho Mtakatifu ni Mungu? Yes, Roho Mtakatifu ni Mungu na ni Mungu mwenyewe halisi. Kwa nini? Fafanuzi ipo kwenye Biblia na maandiko yapo. Soma katika ile Yohana 4 mstari wa 24, anasema Mungu ni roho, wamwabudio imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Umeelewa? Kwa hiyo hii roho ya Mungu ili atende kazi lazima akae ndani mwako, na muujiza ukitakiwa kutendeke juu yako lazima uwe connected na roho ya Mungu. Umeelewa? Sasa kama huna muujiza, huna uponyaji, basi usilaumu Mungu, labda kuna kitu amekiweka ndani mwako. Kuna kila mmoja na huduma yake. Mfano mimi na huduma miujiza na uponyaji na unabii, hiyo ndio roho ya Mungu amenipa. Na ukiingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, TikTok, ukiingia YouTube, ukiingia Facebook, ukiandika EJN utakutana na miujiza mingi ambapo Mungu ametenda. Mimi sijatenda, bali Mungu ametenda. Ingawa kunipitia mimi, Mungu ametenda. Yaani Mungu anitumie ili kazi yake itendeke. Umeelewa? Sifa na utukufu sio kwenda kwangu, bali uende kwa nani? Kwa Mungu juu mbinguni. Kama hakuna muujiza, kama hakuna unabii, hakuna uponyaji, basi maana hapo hakuna Mungu. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ninaomba wachungaji, kama huna roho ya Mungu, takeni sana karama za Roho Mtakatifu. Kama huna muujiza, Biblia imesema takeni sana karama za Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu ukimwomba roho yake akupatie karama, anakupa. Umeelewa? Anakupa. Kwa hiyo hii karama Mungu lazima ampe yule ambaye anataka. Sasa wewe unayeropoka madhabahuni kwamba wachawi hao sijui nini, yaani kifupi wewe bado ni mchanga kiroho. Unatakiwa kwanza ujifunze, alafu la pili, taka sana karama za Roho Mtakatifu. Tumie madhabahu vizuri, usitumie madhabahu kwenda kusema watu. Hiyo sio ukumbi wa kuimba taarabu madhabahuni. Mungu awabariki sana. Naitwa Prophet Enock Jamhuri. Manabii watakuwepo, tutazidi kuwepo. So karama za Roho Mtakatifu zinatenda kazi. Barikiwe sana. Lakini usisahau kusubscribe channel yangu na kunifollow kwenye akaunti zangu za Facebook, TikTok, Instagram, na pia ulike na comment. See you, nawapenda sana. Siku nyingine tutakutana kama wakati kama huu, tutajifunza vitu vingi sana. Barikiwe sana.